Mimi nahisi Chama hata tomboi yule. Hana lolote yule. Ukiongelea kweli angalia. Subiri ngoja nikwambie. Okra tuna wachezaji, kuna nondo nyuma mwa mnyeto ile. Ile nondo hata radi inazuiliwa. Tuna wachezaji yani. Itafikia sisi hapa wana Yanga washabiki sisi tu wenye vitambi wazee tutakuja kucheza na Simba tutaifunga sisi washabiki. Sio ndio Yanga. Tuna viongozi wenye akili timamu. Tuna Kindoki. Akili moja ya Kindoki ni sawa na nani wote wa Simba, viongozi wote wa Simba. Tuna Ally Kamwe yuko vizuri, ana akili timamu. Nataka niongeeni ukweli. Akili moja ya Ally Kamwe ni sawa na washabiki 10,000 waliosoma wa Simba. Akili moja tu ya Ally Kamwe inayofanya kazi. Angalia tu, anajua kuongea. Sasa hao wanaopapaswa papaswa hapo wa Kariakoo na kuambia wakija kuchukua ubingwa humu ndani, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi. Hawachukui kitu.
Kwamba mnajihakikishia kwamba ubingwa mwaka huu mnaweza mkaubeba tena?
Ubingwa sio mara moja. Yaani da Yanga Afrika mpaka kiama inakuja tunachukua ubingwa. Yaani mpaka mimi nazeeka tunazeeka. Ndio maana nakwambia tuna michano ya klabu bingwa hapa. Klabu bingwa tuna michano ya klabu bingwa. Mamelodi Sundowns akija anadondoka hapa. Pacome, Pacome, Pacome Zouzoua nyuma huko. Anapigwa ice. Tunaenda yaani sisi kuna maroborobo na kuna mafinali finali. Sisi tunaenda kuchukua tunaleta kikombe hapo Jangwani. Sasa ndio niwaambieni wana Yanga kwanza leo. Wekeni hela kwenye mifuko. Weka mahela kwenye mifuko, kila mtu ana starehe yake. Baada ya kombe la klabu bingwa kuja Jangwani, kila mtu ale bata. Mimi starehe yangu watoto wa kike tu. Tutakula bata tu pale bana. Tunalibeba. Ndugu mwandishi wa habari amuelewi, hii ndio Yanga. Kwanza ukivaa jezi ya Yanga mapepo na kutoka mwilini. Ukivaa ya Simba unaingiza mapepo mwilini. Hii ndio Yanga, wana Yanga raha, raha, raha.
Unawaambiaje Azam?
Azam tarehe 17 natoeni hadi Azam. Sana chezo hapa Azam. Mama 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 chonka kampeni bojo kaziro moja ya free. Azam nampeni salamu Feitoto, umeisha umezeeka. Azam akija hapa 5G anapigwa. Azam asipopigwa goli 5 hapa. Aziziki Pacome mpaka mimi naweka Pacome. Hizi nywele mnaziona naingiza hela kila siku mimi. Kila mtu ambaye akiweka nywele ya Pacome kila siku akikoswa milioni mjeni nikawapeni hela. Pacome. Pacome. Azam anapigwa goli ngapi? 5. Kama nilizompiga Simba 5. Asipopigwa 5 hapa ninunuliwe kilo 15 za sukari nitazitama mpaka zitaisha. Azam asipopigwa goli 5 hapa.
Asipopigwa 5?
5, washabiki wa Simba ninunulie kilo 15 za sukari. Nisipozimaliza tu wanipige makofi na serikali isingilie. Hapo tunabomoa tu hapo.
Bwana unakataaga baadaye wewe.
Sio nakataa. Hii ndio Yanga. Tumenenepa, tuna vifua, tuko vizuri. Ukiongelea Yanga ongelea GSM, ukiongelea Yanga ongelea engineer.
Malazi baadaye.
Ndio maana nasemaje? Sasa hivi washabiki wachezaji wa Yanga ukitaka kuingia uwanjani na Simba wavalishwe vitambaa usoni ndio tucheze na Simba. Tunawaoneaonea tu yani. Da Yanga. Asante.